Ni dhahiri kwamba pale ambapo kila mtu anasikia jina la winga wa Simba Bernard Morrison limekuwa kubwa mbele ya wadau wa soka tangu atue Tanzania mwaka 2020 akichezea klabu ya Yanga miezi 6 kisha kuhamia ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kuanzia msimu wa mwaka 2020 hadi mwaka 2021. Ndani ya miezi 6 aliyokuwa anaitumikia Yanga iliyomtoa South akiwa mchezaji huru, umaarufu wake ulitokana na namna alivyofanya kazi ya soka kwa rahisi hadi alikuwa anapanda juu ya mpira, jambo ambalo lilikuwa linawapa raha wanajangwani. Aliimbwa nyimbo tamu na mashabiki wa Yanga, mfano mfuasi kindakindaki wa timu hiyo Frank Yanga alifikia hatua ya kuandika jina la staa huyo kwenye gari lake kabla kibao cha kumnanga hakijageuka. Wakati huo Morrison alikuwa mchungu kwa Simba alivyowafunga bao 1-0 mwaka 2019 2020 mechi ya mzunguko wa pili, ambapo mashabiki walikuwa wakimnanga huku wakibeza uwezo wake. Upepo ukabadilika baada ya Simba kumnyakua staa huyo na mashabiki wa timu hiyo wakaanza kumpa ushujaa huku wakiucheka upande wa pili. Yanga haikukalia kimya, usajili wake ulipelekea kesi katika shirikisho la soka la Tanzania yaani TFF ambalo likampa haki Morrison. Klabu hiyo ikakata rufaa mahakama ya usuluhishi ya michezo yaani CAS, ambako nako kesi ikawashinda. Pamoja na mikiki mikiki iliyopita katika soka hilo linaloweza kutambulika ambalo limekuwa gumu sana kwa Bernard Morrison. Lakini sisi ambapo tunachokifahamu kuhusu mambo matano ambayo Morrison amemfanya endelee kulinda heshima ya kipaji chake hapa Tanzania. Cha kwanza ni uhimili wa matatizo. Alihimili kishindo cha mazomeo ama kishindo cha mizozano ya mashabiki wa Yanga wakati wa kusubiri majibu ya kesi ambayo ilikuwa kasi. Hata hivyo, halikuonekana ni jambo la kumtoa kwenye mstari wa kutimiza majukumu yake ipasavyo, ingawa hakuwa anaanza kwenye kikosi cha kwanza cha kocha aliyetimuliwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, si mwingine ni Didier Gomes Da Rosa. Lakini pia jambo la pili ambapo ni kutunza kiwango. Katika nyakati zake ngumu aliendelea kukitunza kiwango chake. Alionekana kuwa super sub, kwani alikuwa akipewa dakika kipindi cha pili, mara nyingi alibadilisha matokeo, alizidisha vituko vyake. Lakini nyakati ambazo alikuwa anataniwa zaidi, alivua bukta kwenye fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation ambayo Simba ilinyakua ubingwa Julai 25 mkoani Kigoma, na wala hakuonyesha kujali. Jambo la pili ni kuhusiana na nidhamu ya mazoezi. Pamoja na vituko anavyovionyesha nyakati mbalimbali, ana nidhamu ya mazoezi anayomfanya kuwajibika ipasavyo, na anapokabidhiwa majukumu na kocha wake huwa anafanya inapostahili. Tumeweza kumshuhudia mara kadhaa mazoezini, kocha akiwa anampa maelekezo ya nini afanye, mara nyingi huku akiweka utani pembeni na kujituma zaidi katika kuonyesha kile ambacho anacho. Tunaweza kusema jambo la tatu ni kutetea kipaji chake. Haijaashiria kudhihirika kuwa na kipaji pekee, bali anakitetea na kujituma licha ya jina lake kuwa kubwa na kupata wafuasi wanaopenda utendaji kazi wake katika michezo mbalimbali ambayo amekwisha kuicheza kama mchezaji ambaye amekuwa akionyesha kipaji chake ni kitu fasaha sana na ambacho kinampa uwezo mkubwa na uaminifu katika vilabu mbalimbali. Lakini jambo jingine tunaweza kusema ni mtazamo wake. Mtazamo wake ulionekana kuwa imara namna ya kuchukulia matatizo. Hilo lilijidhihirisha wakati wa kesi yake. Aliendeleza shughuli zake kama kawaida na baada ya kushinda alipata muda wa kuishukuru Yanga kumsajili kwa mara ya kwanza na kuacha mambo mengine kuendelea. Lakini kitu kingine ni wadau wa mpa deni. Aliyekuwa beki wa Simba Kasongo Athman anasema ni wakati wa Morrison kuonyesha kile ambacho mashabiki walikuwa wanakitamani kukiona kutoka kwake. Morrison yule alicheza dhidi ya Red Arrows mechi ya kafu, ndiye aliyekuwa anasubiriwa na mashabiki. Kesi imemfanya awe huru au imempa uhuru, ana deni na wanasimba la kuwalipa kupitia mguu wake, aliweza kusema. Lakini mtaalamu wa saikolojia Charles Nduki ameweza kusema kuwa inakuwa ngumu kwa binadamu kufanya kazi 100% endapo anakuwa na matatizo yanayomkabili. Hakuna kazi ngumu kama wanasoka wanahitaji wataalamu wa saikolojia.
ili kuwajenga. Mfano Bernard Morrison, licha ya kwamba alikuwa anajitahidi kuonyesha furaha, ila asingeweza kuwajibika kwa 100%. Aliweza kusikika akisema kutokana na kile ambacho kiliweza kumkuta BM3 katika soka la Tanzania. Ndiyo maana kwa sasa anaonekana kiwango chake kipo juu zaidi, kwa sababu akili yake inaweza kazi na yupo huru sasa. Deni limebakia kwake kuwapa huduma nzuri wana Simba ambao wanatarajia kuona mengi na mazuri kutoka kwa BM3. Hii ni mara baada ya mchezo ambao ulionekana dhidi ya Red Arrows, ambapo Bernard Morrison alionekana akifanya kitu ambacho ni bora zaidi na kitu ambacho kiliweza kuwafurahisha walio wengi katika upande wa soka, lakini hususan kwa wale ambao ni mashabiki wa Simba na ambao waliweza kumtazama katika soka hili ambalo lilikuwa ni bora na ni soka ambalo liliweza kuwafurahisha walio wengi. Sasa Simba kwa siku ya kesho wanaenda kukutana na hao hao Red Arrows katika kuwakilisha au katika kukamilisha majukumu ambayo wako nayo ili kuweza kujua ni nani atatinga hatua ya makundi. Tunatarajia kumwona Bernard Morrison ambaye ni Mtanzania au ni Mghana ambaye alizaliwa tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 1993 na kwa sasa ni mchezaji wa Simba na ameendelea kuonesha kilichokuwa bora kwake. Huyu ndiye ambaye watu wengi walikuwa wakimsubiria na kumtazamia na kuweza kutaka kujua ukubwa na utukufu wa Bernard Morrison. Ni yapi atayafanya katika mchezo wa kesho na ni yapi ambayo Pablo ameweza kumpa majukumu ya kuweza kuonesha kile kiwango ambacho aliweza kukionesha katika mchezo uliopita. Wengi walikuwa na kuzungumza na kutafakari ni kipi Bernard Morrison anaweza kukifanya mara baada ya kesi yake kutamatika na kuweza kuisha katika yeye kuchukua nafasi nzuri au kuweza kupata alama ambayo iliweza kuweka sehemu nzuri ambayo ilikuwa ni bora zaidi. Lakini wakili msomi Bernard Morrison yuko on fire. Tangu aje kocha Pablo Franco amekuwa na kiwango bora sana na anacheza kwa kujiamini, anatengeneza nafasi za kufunga kwa wachezaji wengine ili kuleta matokeo ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo ukubwa wa Bernard Morrison unaendelea kuonekana, na mara baada ya michezo au mara baada ya kutafuta mchezaji bora ambaye katika mwezi Novemba aliibuka tena Bernard Morrison. Hizi ndio sifa za Bernard Morrison katika kulisakata kabumbu. Ni mithili ya shilingi ambayo ina pande mbili, na ndivyo alivyo Bernard Morrison katika kulisakata kabumbu au katika kuonesha kile ambacho kinampa nafasi ya kujivunia na kuwafanya watu wengine waendelee kujivunia kutokana na kile ambacho amekuwa kikionesha katika ulimwengu wa soka. Endelea kututazama na kutuangalia kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia unaweza kutuandikia maoni na mtazamo wako kuhusiana na kile ambacho anakifanya Bernard Morrison. Wewe unampa asilimia ngapi na kipi afanye kuiokoa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Tutasoma maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na hichi ambacho tunaendelea kufahamishana na kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.